Barata in the house, baby. Ha! Yeah.
Yo, my name is Arabino George kutoka VD Media na niko hapa kuwakilisha Tami Inside, Inside Tami, na tuko mbele zenu hapa na msanii Don Sefu, na tuna machache mawili ambayo tunataka tumuulize au tuongee zaidi na tujue ni lifestyle gani ambayo anachukua mkambi hapa kambini na mjini sidadi ya Msumbiji na Mpula. Ni aje, vipi hali kaka?
Yeah, fresh fresh, mimi niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, thank God. Niko poa.
Vipi kazi zako zinaendelea? Maana ni muda mrefu hatusikii Don Sefu akitoa zile kazi ambazo tunasikia kila siku anatoa, maana ni quality ya kazi anazozifanya kufuatana na video na audio. Ni kwa nini unashimama na kwa nini unaweka pause muda mrefu haufanyi vitu kama hivyo?
Yeah, Mungu anasaidia kwa sababu kazi ambazo mimi nimezitoa before zinafanya vizuri mpaka hakuonekani kama Don Sefu amepotea, ila ni watu tu wanahitaji kazi mpya, lakini kazi sio kama hazifanyi kazi, hazifanyi vizuri, bado zinafanya vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Na ukimya wa msanii siku zote una jambo, unajua ukimwona msanii fulani anakaa kimya sana, unajua kuna jambo ambalo analiandaa na ni mazuri tu zaidi ya naamini hivyo.
Asante sana. Na naamini tungehitaji kujua vipi tukiongelea lifestyle yako, background yako, na Don Sefu wewe ni mtu ambaye unatuonesha kitu tofauti sana, maana haunaga aibu ya kututambulisha na hata baadhi ya vitu unatetea kwa uhakika. Hiyo unaikaaje kwa hiyo lifestyle?
Mimi niseme lifestyle yangu ni mimi ni mtoto ambaye nimeaso sana. Unajua sisi ni watoto ambao tumetokea kambini Maratani, wakati hatuna hata umeme, tunashota maji kwa tabu, tunapigwa, maisha ya tabu, chakula kula kwa tabu, inabidi tupokee ili tukule. Ya, sasa kwa hiyo ni watoto ambao tumetoka chini sana na Mungu ametusaidia, ametuinua kidogo, japo sio kama tuna kipato kikubwa, lakini ni tofauti na before.
Ndio.
Unasikia? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Na mimi sasa nakuwa natumia hiyo nafasi ambayo nimeipata kwa kuinspire madogo zangu ambao wako nyuma yetu wanatuangalia, kujua kwamba hata kama tumeenda huko mbele sio kama tumesahau maisha yetu ya nyuma, unasikia? Na historia yako hauwezi ukaificha, unasikia? Kwa sababu ukishakuwa maarufu watu wanatafuta sana mambo yako ya zamani. Na ukitaka kukuwa na orgulyo na kujisifia, watu wajue kwamba ni kiasi gani umekuwa, inabidi uoneshe historia yako, wapi umetoka, ili watu waaminie kwamba huyu jamaa ame change kidogo. Mimi nikikuwa ninaonesha mazuri yangu na kuonesha kwamba mimi nimetoka kwenye lifestyle nzuri, watu waweze wakajua aso zangu kama zimeanzia wapi, unasikia? Kwa hiyo inabidi mimi nionyeshe kwamba nimetoka huku na sasa hivi niko sehemu fulani, na ndio maana tunazidi kupambana kila siku na tunatetea sehemu ambapo tumetoka. Kwa sababu gani? Sisi tuna kama gisi tulivyotoa jina letu katika kambi na kuiweka kwenye Msumbiji, kuiweka kwenye town, kuweka Nampula na Mnakala, sehemu mbalimbali.
Ndio.
Unasikia? Na ndio hizi tunataka tutetee na sehemu ambapo tumetoka. Watu wakiongelea Don Sefu wajue wanaongelea msanii ambaye ametoka Maratani, na wakisema Don Sefu ametoka Maratani inamaanisha kuna wasanii wengine, kuna mambo kadhaa Maratani. Sasa wakija kupekua na kutafuta mambo ambayo iko Maratani, inasaidia kutambulika kwa wengine wasanii na zaidi ya ndio lengo letu hiyo.
Zaidi, ndio.
Yeah.
Yeah, of course ni kweli. Na tukiongelea hilo swala, naamini watazamaji walikuwa wanataka kujua Mziki upi sasa au tofauti gani ya mziki wa zamani, ule ambao tulikuwa na makundi hapa ya wakina One Blood, Wajanja Class, Good Boys naamini ndio kio kipindi sasa, na ni ipi tofauti? Kwa sababu hichi ni kipindi cha Asi Sound, We Are Bantu na kadhalika. Sasa ipi tofauti ya last na sasa?
Tofauti upo na tofauti ni kubwa sana, unajua. Last nahisi tulikuwa tunazitafuta njia na kutafuta tobo, unasikia. Last tulikuwa tunafanya mambo ilikuwa ni mazuri na tulikuwa tunafanya mziki mzuri, ila tulikuwa hatuna ile mentality na ujuzi sana wa mziki. Zamani tulikuwa tunafanya show, tunafanya mziki, kipato ambacho tunakipata tulikuwa tunatumia kwa starehe zingine, unasikia.
Of course.
Mara tununue manguo, mara tu vinywaji, tuchili na watoto, vitu kama hivyo. Ilikuwa ni vigumu sana kuwazia mbele. Lakini sasa hivi mziki tunaifanyia kama kazi, unajua. Zamani tulikuwa tunafanya mziki kwa sababu ya sifa wengine, na ndio maana wengine hawakuweza ku maintain mpaka sasa hivi.
Status zao ndio.
Unasikia kuna wengine wameacha kuimba ambao walikuwa wanaimba vizuri sana, lakini wameona kama umri umeenda wakaachana.
Of course.
Kuna wengine walikuwa wanaimbia sifa wakaacha, ila wale ambao wanafanya for the love, unasikia mpaka sasa hivi wanapiganisha sana. Kwa hiyo utofauti ni sasa hivi tunashikilia kama kazi, unasikia. Ukiniongelea mimi Don Sefu na naishi mjini kwa sababu ya mziki na mambo mengine, ila mziki ni kitu ambacho kimenisaidia sana. Unasikia nimefikia mpaka kufanya ma contract na kampuni kubwa kubwa zimoja. Unasikia ni huu mziki, unasikia before tulikuwa tunafanya kwa sababu ya kambi tu, lakini sasa hivi tumeelewa kwamba mziki sio kambi tu, tunaweza tukautoa kwenye kambi na kuipeleka town, mjini na masehemu zingine, na ikatupatia maisha, tukaweza kulipa mahitaji yetu.
Town ndio. International zaidi.
Sasa hivi hata muonekano ni tofauti ya kukula, tunakula tofauti. Mungu ana bless. Nyumba ambazo tunaishi town ni tofauti, sio kama before. Kwa hiyo utofauti upo tu nyingi na kukua kiakili zaidi ya.
Lakini tukiangalia lifestyle ya zamani na ya sasa ni kweli ina tofauti, na naamini tumechange zaidi, maana kuna sehemu tunasikilika lakini hatuna uhakika kama hatujui na hatuna uhakika kama kweli wanatusikia. Na kwa nini sisi wasanii tukisema sisi wasanii tuna madogo zetu hapa kambini, tuna wengine wasanii ambao wameenda mjini kutafuta maisha mjini na wanaishi mjini, lakini kwa nini haya matofauti ya kujibizana?
Yeah.
Ni kwa nini mara nyingi inatokea? Ni kwa nini wanajibizana sana? Ni kwa nini?
Mimi nahisi game ya mziki inahitaji hivyo vitu. Game ya mziki inahitaji hivyo vitu vya kujibizana, ila isiwe vitu vya kuzidi zaidi na kuleta chuki kati yetu. Unajua sisi ni vijana ambao tuna mengi inabidi tuyafanye na kuna mengi inabidi tu prove. Mimi nataka tu nikumbushe zamani. Zamani kufanya mziki ilikuwa ni vigumu sana hapa kambini. Tulikuwa tunafanya mziki lakini ilikuwa tupewe ile support kubwa na familia zetu, unasikia. Lakini imefika stage mpaka sasa hivi tunapata support na familia. Unaweza ukaenda sehemu kaimba na ukapeleka hata kidogo nyumbani, familia imeamini. Sasa hivi kuna mabinti mpaka hapa kambini wanaimba. Before ilikuwa ni vigumu sana. Ukiona binti anaimba maana kuna maneno mengi, wanampatia maneno mengi, lakini sasa hivi tumeprove na kuonesha kwamba mziki ni kazi.
Ni malaya
Kwa hiyo majibizano ni sehemu tu nzuri ya mziki, ila isiwe ile ya kuleta chuki kwa sababu kwa hiyo kwa sababu tukileta chuki kati yetu tutashindwa kupeleka mziki mbele.
kaenda personal zaidi.
Inabidi iwe majibizano positive ya kumuonesha mwingine kama hapa umerong na inabidi ufanye hivi, na hapa umefanya hivi inabidi ufanye hivi, na sio kumkandamiza mwingine, kwa sababu mimi naona kuna wasanii wengine wanajaribu kukandamiza mwingine apotee kwenye game, unasikia. Lakini mimi nina ushauri tu mmoja kwa wasanii, unasikia, ukiwa msanii maana wewe ni tofauti na wengine, inabidi ujue hivyo.
Kwa hiyo kama wewe ni tofauti, ni lazima watu watakuongelea kwa sababu wewe uko tofauti na wasanii au na watu kawaida. Kwa hiyo msanii ni mtu ambaye inabidi uzibe masikio na kufanya kazi tu. Yeah. Ni hivyo.
Na karibuni hapa nyuma kuna song ambayo imetolewa ya All Stars. Naamini wengi hawakuimba ndani, lakini hiyo song ilitoka na maneno yalikuwa mingi sana, maana sisi mambo ya kupakua pakua tunaweza, tuliingia internet, Facebook tukakuta majibizano, na pia msanii Don Sefu ulikuwepo ukiongelea aiza ukitetea baadhi ya watu fulani na watu fulani wakijidefend kinamna yao. Sasa sikujua kulikuwa ni nini hasa zaidi ambacho kimetokea kwa kutoa All Stars.
Yeah, All Stars ndio ni kazi ambayo na mimi nimepata mwaliko na nikashiriki kwenye All Stars. Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu kupata hiyo nafasi na nashukuru kundi ya GBF na Ibra. Unajua kuna majibizano ambayo imetokea, nikaona inabidi na mimi niingie, unasikia, nimtetee kwa sababu kuna wasanii wengine walishindwa ku promote nyimbo ambayo tumeifanya kwa upendo, tumehangaikia hiyo nyimbo, unasikia, japokuwa yeye Ibra amehangaikia sana, ametoa hela zake, ila mimi napenda tu niwapatie ufahamu kidogo wasanii wenzangu. Nyimbo ya All Stars ni nyimbo kubwa sana, unasikia, ni nyimbo ambayo kuna manivel tofauti ambazo zimeshiriki ndani.
Of course, ndio.
Kuna wasanii wakubwa, kuna wasanii wadogo, unasikia. Ni vizuri sana kwa msanii mdogo kuimba na msanii fulani, inaonyesha ukubwa wake, unasikia. Na kwa msanii mkubwa ni furaha kwa kutambulisha wengine, kuonesha kwamba bwana, kuna madogo ambao wanaimba vizuri.
Of course.
Yeah, mimi ile nyimbo nimeipenda sana. Yeah, mimi ni mmoja wapo ambao nimeipenda sana ile nyimbo, na ni mpaka sasa hivi ni nyimbo ambayo siwezi kufanya siku sijaisikiliza, unasikia. Sasa tofauti ilikuja wakati gani? Kuna msanii Ibra ambao ameachia nyimbo na inaonekana kuna wasanii wengine hawajafurahia na gisi alivyoiachia ile nyimbo, unasikia.
Alivyotoa nyimbo, ndio. Of course.
Sasa lakini mimi sikumlaumu, unasikia. Nyimbo mziki ni hayo, unajua. Mziki mimi nikishagaramia mziki na hela zangu, unasikia. Ikuwe ni kolabo yangu na wewe tunafanya kolabo, lakini gharama zote ni za kwangu.
Ndio.
Kabla ya wewe msanii kuweka sauti kwenye nyimbo, mimi nakupatia convict, lakini kabla ya wewe kuweka sauti kwenye nyimbo utanielezea masharti zako, ya sheria zako za kazi, unasikia.
Masheria ya
Kwa hiyo wewe ukija kuweka sauti kwenye ile nyimbo, inamaanisha umeshakubaliana na kila kitu.
na kila kitu.
Sasa ukishaweka sauti kwenye ile nyimbo, inamaanisha ile nyimbo ni ya kwangu, gharama zote ni za kwangu. Kwa hiyo mimi nikisema nitoe nyimbo, nikisema naacha nyimbo kwenye studio, nikisema na sijui naipeleka nyimbo sijui wapi, hiyo tena sio ya kwako, unasikia? Kwa sababu kabla ya wewe kuweka sauti kuna sheria zako ambao umezileta na mimi nikazitendea haki. Kwa sababu isingekuwa mimi kuitendea haki sheria zako, haungeweka sauti. Lakini kama umeshaweka sauti, inamaanisha wewe umeshakubaliana na kila kitu.
Na kila kitu, ndio.
Sasa sisi wote tuliimba kwenye All Stars, unasikia? Sasa kwa nini nyimbo inatoka watu wasipende? Na ambaye ametoa nyimbo sio mtu mwingine, ni mtu ambaye ameweka gharama zake kwenye nyimbo.
Kwa nyimbo.
Bro, nyimbo ni ya kwake, ametoa gharama zake. Nyimbo kama ni ya kwangu, mimi naweza nikaimba na wewe, na nikipenda naweza nikakutoa nikasema sijapenda gisi huyu jamaa ameimba, lakini natamani hapa kuingia mtu mwingine. Gharama ni ya kwangu. Naweza nikamuita msanii mwingine akaja akaweka. Kuna mfano za nyimbo nyingi ambayo tulikuwa tunasikiliza msanii fulani anasema nyimbo fulani mimi niliimba lakini sijawekwa.
Sijapenda, ndio.
Kwa mfano Sensema ya Stukiz, Rayvanny na Harmonize. Ilikuwa nyimbo ya kuimba na ule jamaa anaitwa nani ule? Baddest. Unasikia? Ilikuwa inabidi Baddest ameimba, lakini wamemtoa kwa sababu nyimbo sio ya kwake, wameona kwamba hajafiti, inabidi Konde Boy aingie pale, wakamweka nani ya Harmonize. Kwa hiyo hakuna tatizo.
Sasa yeye mwenye nyimbo ametoa nyimbo yake na ameposti sehemu zake ambazo anazipenda. Sasa kwa nini wasanii wengine washindwe kuja kusapoti mziki wa nyumbani, mziki ambao wameimba, kuna sauti zao, kuna jina yao pale, unasikia? Ni hiyo inaonyesha kwamba ni sio, hakuna upendo kati yetu, unasikia? Na mimi ile nyimbo nimepromote sana. Kwa nini? Ni nyimbo ambayo nimeipenda na naamini kwamba inaweza kusaidia madogo fulani, unasikia? Kwa sababu ukienda mjini, unaenda mjini kule, kama uko msanii mdogo unahitaji kuimba na msanii fulani mkubwa, atakuuliza umeshaimba nyimbo gani? Nyimbo gani uko nayo? Sasa inabidi wewe uprove kwamba wewe uko na level fulani. Unaweza ukasema nimeimba nyimbo ambao kuna msanii fulani na kuna msanii fulani na kuna msanii fulani na ikakusaidia. Unasikia? Huyo dogo anatoka anafika town na kuonesha, bwana, hii nyimbo nimeimba na Don Sefu. Watu wanasema Don Sefu, wewe unajuana na Don Sefu? Yeah, namjua, sikiliza hiki. Na mtu akishasikiliza nyimbo anasikia, oh, dogo ameimba fresh kushinda hata Don Sefu.
Mwenyewe Don Sefu.
Unasikia, inaonekana huyu dogo ni mkali zaidi. Ah, dogo nimependa nyimbo zako. Ya. Basi tufanye kitu.
Kitu.
Hiyo ni nyimbo ambazo zinatusaidia. Kwa mfano mimi kuna nyimbo ambayo nimeimba na msanii Professor Lai. Na naamini watu wengi wanamjua Professor Lai na wanatambua ukubwa wake. Ile kwangu ni document. Unasikia?
Ndio.
Ni document kwangu sehemu mbalimbali nikifika tu nikisema bwana mie nilimbaka na Professor Lai.
Professor Lai
Watu wanaona ah, huyu dogo ni mkubwa naye, unasikia? Huyu dogo tunaweza tukakaa naye kwenye meza, tunaweza tukafanya naye mipango, kwa sababu kama Professor Lai muamini huyu dogo inaonekana ana kitu, unasikia?
ana kitu
Ndio vile vile kama kwa hao wasanii wa kwetu hao wadogo, kama wameimba kwenye All Stars, mko mule Don Sefu, Blaze Lola, Plan B, Flowiz, mko wasanii kibao wakubwa, unasikia? Chris Maker. Yeah, ile ni documents kwa wale madogo.
madogo.
Kwa hiyo mimi naambia tu wasanii wenzangu watoe ile woga, ile haya kusema kwamba nimetoka Maratani nini, na wapambanie muziki wa nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Na swali kidogo, unaijua OAM
OM naijua kwa jina, nisiwe muongo, naijua kwa jina, ila sina ile niseme sijui sana kwa undani kujua kama inafatana na nini, inafanya kazi gani.
kwa ndani? Ndio.
Ya mimi najua tu OM ni sijui ni kikundi au ni kitengo ambacho kinajihusisha na muziki kambini, ila sijawahi kuwa nao ukaribu sana. Yeah.
Maana hapo interview tulipata interview na exclusive interview ya Biax Picha. Walikuwa wakiongea na Omedi Sukar. Wakamuuliza kidogo kuhusu OAM, mwenyewe akajibu akasema OAM ni kikundi fulani ambacho tumeunda na hicho kikundi bado kipo na ndo kikundi ambacho kimehusika na kutengeneza All Stars. Lakini tena tunasikia hapa All Stars imetengenezwa na Ibra. Sasa ndo tulikaa hatukujua na hatukuelewa zaidi. Naamini na ndo maana hayo maneno yalikuwa mengi. Kwa sababu wengi wanasema eti All Stars imetengenezwa na kikundi cha OAM na wengine wanasema All Stars ni ya Ibra. Sasa mimi sikujua sasa kwani Ibra vipi? Ibra wakati mnafanya nyimbo alikwambia iko mkikundi cha OAM ama aiza tu alikuchukua kama msanii fulani, ewa njoo ukaweke sauti kwenye nyimbo fulani tu?
Yeah, unajua OM nikisema kwamba sijui sana kwa undani, sio kwamba nimeshasema kama najua OM ila sijui sana kwa undani. Na wakati nahitajika kufanya nyimbo ya All Stars, nilipewa convite na watu nikizani ni watatu. Kulikuwa Omen da Sukari, kulikuwa Braza Starbon na yeye Ibra mwenyewe. Ibra, of course, Ibra ni mtu ambaye alikuwa ananipigia simu sana na kunihitaji. Ijapokuwa nilikuwa busy nikamwambia subiri, lakini nilifanya jitihada zangu nikafika pale. Ila na nilikuwa kwenye kundi ya WhatsApp ya OM ya ndani, Ila mimi ni mvivu sana kusoma message ya sijaweza sana kusoma soma message za kundi, lakini nilikuwa nao sambamba kufuatana na All Stars. Ila ukweli wa All Stars hatukuambiliwa kabla kwamba ni Ibra ambaye anagharamia. Hiyo ni surprise ambayo sisi sote tulikia kuijua baadaye kwenye mtandao wa Facebook. Lakini kabla sisi tulikuwa tunajua kwamba inafanya kazi All Stars inafanya kazi na OIM ndio ambayo inafanya kazi, kwa sababu hata siku ambayo nilikuwa ninaweka vocal Omeda Suka alikuwa pale anashindikiza kila kitu. Sisi sote tulikuwa tunajua kwamba ile kazi ni kikundi cha OIM ambacho ndio kinasimamia. Na sisi tulikuwa tunabaki tunasubiria kwamba tutaona kwamba ni OIM ndio inaachia nyimbo, lakini ikawa ni tofauti, Ibra ndio ameachia nyimbo. Sasa ila Ibra gisi ameachia nyimbo, baada ya siku moja siku mbili akaja kuelezea sababu ya yeye kutoa nyimbo na kwa nini OIM hajatoa nyimbo, na kupitia zile sababu ndio tukajua kwamba ni Ibra ambaye alikuwa anagharamia kila kitu na mziki ni wa kwake, kufuatana na maneno ambayo Ibra ameongea.
Ameongea.
Yeah.
Ndio, asante sana bila kupoteza muda na tunashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kwa kusapoti mziki wetu, maana wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wakongwe hapa kwetu kambini, na hiyo tuna appreciate na tunakubali sana. Na ipi shauri ambayo utawapatia wanyukama ambao wanakuja bila kupoteza muda?
Mimi shauri nitawapatia madogo, najua madogo wengi ambao wanafanya mziki mzuri, Ray Kid, Carolina, na wengine kibao. Mimi shauri ambao nitawaambia, nyumbani wameshaimba, unasikia, wajaribu kwenda mjini huko, unasikia, na nyimbo zao wanachanga changa ta Kireno kidogo, kwa sababu mafans sio tu Wakongomani, unasikia, kuna mafans ni tofauti. Kama mimi naweza kutoka hapa na kufanya show na Kala, kufanya show town, kwa sababu na lugha nachanga kidogo.
Ya kidogo, ndio.
Kwa hiyo inabidi wafanye hivyo, wachange change lugha. Na ingine ushauri ambao tuwapatia, wa promote nyimbo zao, unasikia, kwa sababu moja tu, ukitoka kambini unaenda mjini, kambini ni nyumbani.
Of course.
Hata ukiwa South, ukiwa Maputo unafanya nyimbo, uwe naamini kama nyimbo yako itapigwa kambini, kwa sababu ni nyumbani. Wakambini wanakutafuta kila siku na wanatafuta nyimbo zako. Kwa hiyo fanya nyimbo, zunguruka huko nje, lakini nyimbo yako itafika paka kambini. Kwa hiyo toa nyimbo, tembea na nyimbo yako kwenye flash, patia ma DJ, tembea kwenye ma studio, tafuta wasanii, tembelea starehe za wasanii, marafiki, tafuta marafiki wazuri ambao wanajulikana, wanaweza wakakusaidia hata jina lako inakuwa juu. Kwa hiyo wasanii wenzangu, tu fight, mziki upo na mziki unalipa. Yeah.
Yo, thank you. Hapa tulikuwa na Don Sefu tukijadili mambo mawili matatu na ndio hivyo tumemaliza. Ni kipindi cha Inside Time na wenu Arbino George Wakwan. Thank you.
Yeah.
Inside time. What? Inside time. Sunday vibe. Inside time. Muda wa ndani sasa. Mara tano no Inside time. Inside time.